Siku moja baada ya kamati kuu ya Chadema kuridhia kuwavua wanachama wa bunge 19 wa viti maalum walioapishwa na bunge, baraza la wanawake wa Chadema kutoka mikoa 18 wameungana mkono uamuzi huo, ukiwemo kuwavua nyadhifa za uongozi kwa waliokuwa viongozi ndani ya chama hicho. Tupate taarifa zaidi.
Wakitangaza kuunga mkono maazimio hayo, wajumbe wa baraza la wanawake Chadema katika ofisi za makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam wamesema.
Jambo ambalo wamelifanya. Lakini kwa kuwa baraza la wanawake Chadema liko imara, wanawake hawa mnaowaona waliamua kusafiri na kuja kuangalia na kujadili mustakabali wa baraza lao. Niwapongeze wanawake hawa na ninaomba niwahakikishie kina mama wa Chadema tuko imara, sisi ni jeshi kubwa na tuko tayari kuendeleza mapambano.
Ninawapongeza sana, nataka niwahakikishie kuwa muendelee kuwa na msimamo imara, msishurutishwe, msije mkashawishiwa na COVID-19 eti watakupeni udiwani wa viti maalum. Tuliwaamini na hakuna asiyejua baraza letu tulilijenga kwa misingi imara, kwa uaminifu mkubwa. Tabu dhiki tulizopitia katika baraza hili.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa na Mbeya nao wakatoa neno juu ya wanachama hao 19 kuapishwa bila ridhaa ya vikao vya chama hicho.
Ndio daraja letu la kutuvusha kama baraza, kama tulivyosema, baraza la wanawake ni jeshi kubwa, kwenda kuapa na wabunge 18 waandamizi wake, baadhi wakiwa ni viongozi wa kamati tendaji ya baraza hili, wengine wakiwa ni viongozi wa kamati kuu, hali wakijua utaratibu ni saizi yao kweli na ni haki yao kuwa wabunge viti maalum, lakini kwa kufata kanuni, katiba, miongozo kwa kadiri chama chetu kinavyoelekeza.
Kama wahalifu wengine, na hatuko tayari kuungana na wasaliti, hatuko tayari kuungana na watu ambao wanavunja katiba ya chama, hatuko tayari ambao wanavunja maadili ya chama. Sisi Mbeya tunasema tuko imara zaidi.
Akitangaza maazimio ya kamati kuu, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alisema wameangalia mambo mengi yaliyokiukwa katika mchakato mzima na uhalali wa wanachama hao kuapishwa Novemba 24 mwaka huu bungeni jijini Dodoma.
Kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea?
Licha kuvuliwa wanachama, mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema wanachama hao wanao haki ya kukata rufaa juu ya uamuzi huo.
Tunawaambia hao waliokuwa wanachama wetu, kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya kanuni za chama, wana nafasi ya kuomba radhi kwa maandishi kwa minajili ya kurejeshewa wanachama wao. Aidha, wanapokuwa hawakubaliani na hukumu iliyotolewa, Wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa kamati kuu ndani ya siku 30 kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu, wala sio mapenzi ya Mbowe, inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa hiyo.